Oye, kutoka makao makuu ya hip hop panaitwa Arusha. Kama kawaida, hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133 mvuva burudani. Kama kawaida, ukiona sura yangu najua ushazoea kuiona, lakini ukiona sura hapa nyingine najua kuna vitu vingi unatamani kuvijua, lakini according to time kidogo tutajadili mawili matatu. Of course leo kwenye pitapita za kamera za Mnazi TV tumepita mazingira fulani hivi, tumekuta watu hapo location, watu kibao sana, watu nyomi, na kubwa zaidi bana, najua ushasikiliza ngoma kibao sana za mwamba kutoka kanda ya kaskazini, AK Chuga, anaitwa Chaba 009 au ukiita 009 kwa kizungu zaidi itapendeza. So tumekutana naye location, kuna kitu kinatengenezwa, iko kitu kinaitwa kitu, si umeelewa vizuri? Nisibonge sana, hebu ngoja nimpatie kipaza cha sauti ili abonge na sisi atuelekeze. Mzee baba, mambo vipi?
Fresh sana, ni aje dinge?
Umeelekezwa naendaje?
Inaenda vile kama vile imepigwa na imenyooshwa na pasi wakijengea juu.
Nakubali.
Unajua sio pasi wakijengea juu, dobi. Unajua dobi na ile pasi ya kijengea juu hizo.
Huyo ni dobi,
Hivyo imenyooshwa.
Si ndio?
Eh bana.
Haina neno bana, sisi tumepita zetu hapa, tunapiga zetu misele, tumekukuta upo location na nini. Kuna jambo gani ambalo sisi hatulifahamu?
Kwa bahati nzuri sana sasa hivi watu wanajua, wanayafahamu mengi kwamba tunapiga kazi. Yeah man, kazi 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 kazi. Hamna mengine mwanangu. Na location leo tuna shoot hapa video inaitwa Kitu. Inshallah hiyo ndo the next release ya Baba Mkubwa.
Okay, kitu juu ya kitu. Kitu iko ni Chaba mwenyewe au kuna wana kadhaa wameshirikishwa?
Yuko Mapanchi and then yuko Guru Gang ambaye huyu hapa katokea Kenya uko fulani Mamao.
Okay.
Yeah man.
Kuna wana kibao sana hapa hii town. Kwa nini mwanetu tumemtoa plus 254 huko?
Ni vibes man. Vibes yani unajikuta unapiga ngoma afu unaona mbona kama hii ngoma namsikia huyu na huyu na huyu afu Guru Gang mimi namjua siku mingi afu ni mtu vilikuwa tunapiga unajua communication mbili tatu. 1 2 1 2 akiwa Arusha huwa anakuja sana Arusha. Shafanya naye ngoma moja hivi akiwa na tukiwa na Chindo Man, ilikuwa ni ngoma ya Chindo Man inaitwa Nguzo Tano.
Okay.
Ndio tulijuana hapo kwenye albamu ya Lomayani ya Chindo. Nikaona huyu Spibi mwana anajua.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kwamba anakuja Arusha mara kwa mara, nikaona okay, I think we'll do some good.
Okay. So tumekuta hapa location na kitu kikubwa na kizuri ambacho nimekishuhudia kwa mara ya kwanza kwa msanii wa Arusha.
Yeah man. Yeah man.
Umekaa wewe ni msanii ndio mwenye wimbo, lakini umesimama as a director, yani kila kitu wewe bana, sikiliza hiyo shoti, sijaipenda, nataka shoti fulani hivi.
Yeah man.
Lengo ni nini?
Sasa na kujibu hiyo hapo, ngoja hii simu hapa amepiga huyo Guru, alafu Guru ndo tunamsikilizia hapa. Hold that. Oye Guru ni aje? Mwanangu hapa imebidi tuanze tufanye hata some interviews man. Because these niggas have a lot of energy and they are waiting. Yo, yo, what's up? Are you at SG Resort? Oya ni aje? Haina noma mwanangu, just follow the location.
Okay, amechelewa kufika.
Jamaa mwanangu huyu hapa alikuwa anatoka Kenya leo.
Okay.
Yeah, unajua mambo bwana, watu wazima, majukumu. Majukumu ni mengi kwa mtu mzima mwenzako kuambia mwanangu I'm coming up but usipime, kuna hivi na hivi inabidi nimalize, unatakiwa uelewe.
Bajeti ya safari yake ni yeye ndo amegharamia au ni wewe umesimamia kila kitu?
Sasa hivi mambo hii inakuwaga ni mambo ya ofisini.
Okay.
Ila kwamba yeye ameamua kuacha mambo yake anakuja Arusha tufanye ile swala hii hapa. Anaonyesha namna gani anathamini kitu ambacho tunakifanya kwa pamoja and that's some love.
Okay, nimekuuliza swali hapo, nadhani ndo Guru akawa ameingilia hapo.
Yeah man.
Nakuta huko location wewe ndo unasimamia. Hapana, hiyo shot sijaipenda. Hebu turudie mara mbili mbili. Ni kipi haswa ambacho unakitaka sana?
Mara nyingi hapa mimi naandika scripts mimi mwenyewe napenda kwa sababu wakati naandika mistari ili kwamba ngoma ikae mpaka ngoma na record alafu naona okay, hii ni kali, hii sio kali, hii fresh. Hata wakati naangalia video ya hiyo ngoma kama ni ngoma kali, kuna namna napata inspirations kulingana na ile mistari.
Okay.
Alafu ni challenge pia kwa directors wetu wa Arusha kwamba bana tufanye kitu kizuri na kiwe kizuri kweli.
Okay.
Yeah man. Kwa mimi nimekaa kwenye game siku nyingi sana.
Yeah.
I've seen a lot of things.
Kwa hiyo wadogo zangu ambao ndo wao sasa hivi ndo madirector ambao ni wakali kinyama. Wakati mimi naanza game wengi hao madirector sasa hivi hawakuwa directors kipindi hicho. Kwa hiyo nimeona vitu vingi vinafanyika, nikajifunza vingi, umeona ile pale, na mpaka sasa hivi naweza nikathubutu nikasema naandika script ni kwa sababu najua script ni nini na inafanyikaje na inafanyika kwa wakati gani.
Okay, in case kama kuna mtu ambaye afahamu director ambaye ameongoza hii hapa kitu, ni nani ambaye ameongoza hii kitu?
Madirector wa badi kinyama. Lorenzo ambaye amefanya rangi kwenye video zangu kama tatu kali kinyama.
Okay.
Kafanya rangi kwenye album, nani eti kwenye album, kwenye album tena mwanangu.
Na hilo tutalizungumzia pia.
Yeah, man. Kafanya rangi kwenye ngoma ya Kubwa Kubwa ambayo ni director Elijah alishuti.
Okay.
Alafu Elijah huyo huyo akashuti video ya nani ya Unaifili, Lorenzo akapaka rangi. Alafu hii ya mwisho joint mbili ambayo imemshirikisha marehemu Kisu ambayo Elijah alishuti pamoja na director Nezo. Neza alitisha kinyama pamoja na Elijah, alafu rangi kapakwa na Lorenzo. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa sasa hivi basi wacha Lorenzo afanye hiyo kazi pamoja na Elijah akiwepo. Maana Elijah ni familia na anajua namna gani kuna shot ambazo tunazipendelea. Lorenzo atasimamia mzuka wote, alafu na Elijah akiwa naye pale na ngoma usipime mwanangu.
Okay.
Hakuna director ambaye tu amebase Arusha mpaka sasa hivi ambaye anapiga rangi kali kama Lorenzo.
Okay, tuko hapa tangu asubuhi mpaka sasa hivi usiku huu tunazungumza, inaenda saa 4 saa 3 hii.
Yeah, man.
Ni hii kideo kinatoka lini rasmi?
Yo man, mwanzo wa Machi 1 2 3 4 5 hapo. Hapo mwanangu mtapata ngoma.
Okay.
Yeah man, hii ndo next release ya Baba Mkubwa. Kutoka kwenye ukurasa mpya, the album ambayo itatoka mwezi wa 4. Hii ndo next release.
Umesema pale behind the camera pia wakati tunapiga story mbele tatu ukawa unasema ile album itatoka, itakuwa Pasaka pale kipindi cha Pasaka. Kwa nini Pasaka? Au umeamua upishe kwanza mfungo si kwa Kwaresma, Ramadhani na nini?
Watu wakati wanafungua na burudani.
Okay.
Hivyo.
Tuibie siri kidogo, album itakuwa na ngoma kama ngapi?
26.
Featuring
Nyingi sana. Wakiwemo Mapanchi ambao wametokea sana pamoja na Tibanga. Ni waimbaji ambao wametokea sana kwenye album kwa sababu nawakubali kinyama.
Okay.
Na naona kama bado industry haijapata kuwasikia ipaswavyo, na ndio maana nimewapa changamoto ya kusikika kwenye hip hop. Ili kwamba industry isiwaone tu kwamba wanasikika kwenye ngoma zao za kuimba, ila huku pia wanaweza. Kwa hiyo nawapatia ile image kwamba yo hawa jamaa wana versatility ya hatari. Yeah man.
Kuna mwana nilikutana naye mtaani, tukawa tunapiga story kuhusiana na wewe Chaba. Akawa anaizungumzia ile The Baba Mkubwa Show. Akanasema unajua hii kitu ingekuwa inatakiwa Chaba angekuwa anaitoa hata kila mwisho wa wiki, ingekuwa inabamba ile. Ile Baba Mkubwa Show bana, huwa inatoka kila baada ya muda gani na ya nane itatoka lini?
Kila baada ya miezi 6, na itakuwa inatoka kila baada ya miezi 6.
Huoni kama kuna gap parefu sana, kuna watu wanapenda hiyo kitu waione kila siku?
Yeah, tunawapa pia watu muda wa kujifua wale ambao wangetamani kuwa kwenye hiyo The Baba Mkubwa Show.
Okay.
Kwa sababu ikitoka huwa natangaza, na nikitangaza watakaokuja kuna mchujo utatokea. Na mara mwisho mchujo ulikuwa mkubwa sana mpaka roho ikaniuma, ila siwezi nikaona huruma kwa sababu inatakiwa flow zisiwe za kiduanzi.
Tumalize na swali la mwisho ili nikuache uendelee location. Ukipewa dakika moja walau mbili za kumuelezea mwanadada mrembo zaidi ambaye alifanya vizuri enzi za uhai wake, Kisu, unaweza kumuelezea ni mwanadada wa aina gani?
Bado majeraha hajapona, ila pia natumaini kwamba kwa wadada ambao wanafanya game yao hapa Arusha sasa hivi kwamba hebu tujitahidi kuandika, kwa sababu wadada tuko nao wachache sana na wanafanya vizuri, wanamzuka. Mimi napenda wadada wa Arusha sasa hivi wanamzuka laana. Yaani ukiwaona mwanangu anachana miziki yao, mistari yao, they got them mzuka. Ila tu invest kwenye uandishi.
Okay.
Kisu aliinvest sana kwenye uandishi. Ukisikiliza uandishi wake unaona kabisa mbona kuna masela waandiki kama Umanzi.
Okay.
Yeah man, kuna ngoma moja hivi ambaye hata haijatoka, ni kuvujishie tu mistari yake kadhaa huyu manzi aliandika, ambao kila nikisikiliza naona huyu manzi man aliwaza hii kitu.
IQ kubwa.
Yaani naona kabisa msela ndo ana hiyo IQ ya kuchana namna, ila yeye alikuwa nayo hiyo IQ man.
Okay.
When I'm in charge, type C type iPhone. Hebu imagine hiyo kitu manzi kaandika hiyo man.
Ooh, type C type iPhone.
iPhone.
Hebu imagine hiyo when I'm in charge nita, yani niko sasa hivi yani sio ile ya zamani, ni chaji hii mpya hii hapa mwanangu.
Ni kitu kubwa. Ehe. Nipo hapo kwenye chat. Okay.
Ah, achana man. Yani, kuna mistari ambayo alikuwa anaandika unaona kabisa oi. Kwa hiyo RIP to Kisu, amefanya mambo makubwa na ngoma ambayo imetoka joint mbili hivi like a month ago right now ndo release ya mwisho. Nilitoa madhubuti kwa tribute yake Kisu sababu niona kabisa ni loss kubwa na nilimwambia kabisa mwanangu, wewe mwakani tunaenda sambamba. Bahati mbaya Mungu kampenda kinyama mwanangu.
Yeah, rest in peace.
Ila mwaka huu ilikuwa ni kwamba blessing kwake. Kuna kazi tatu ambazo amefanya naye, hiyo moja imetoka, kuna zingine mbili zinakuja. Na hiyo nyingi, kati ya hizo mbili kuna moja iko kwenye albamu ya ukurasa mpya.
Okay.
Kwa hiyo it's a blessing, na mimi ningependa wana washauri wadogo zangu ambao wanachana tuinvest kwenye uandishi, tusikilize maandiko akina Nicki Minaj yao na masela wengine, yani mji switch kwenye uandishi, kwa sababu wadada wa Arusha wana mzuka wa hatari. Kwa hiyo tuendelee kuinvest kwenye uandishi, mzuka ukikutana na uandishi sasa usipime.
Nakubali sana. Mimi nadhani tutakuwa tumetisha mpaka hapo. In case of anything, nadhani tutaendelea kujadiliana kutafutana zaidi, si ndivyo? Bless you. Eh bana, tumetisha bana. Anaitwa Chaba 009, mimi naitwa Amoni himself and this is Mnazi TV.